Ya Lawi na kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na huu ndio wito ambao aliwaita hata Petro na Yohana walipokuwa watoza ushuru, watu wenye matusi, watu wasio wasomi. Najua Petro na Yohana hawakuwa wasomi, walikuwa wavuvi, watu ambao sio watu wa kupendwa, lakini Yesu alikuja kwao akawaita. Alipokwenda kwao akawakuta wakiwa wanavua, walipokuwa wakivua wakamwambia Yesu, akawaambia, ninaomba mtumbwi wenu niutumie kwa ajili ya kazi ya Injili. Yesu alipokwenda pale, Petro wakamwambia, chukua mtumbwi, fanyia kazi yako. Yesu akaenda akachukua mtumbwi wao akahubiri sana watu wengi waliokuwa pale pwani, na baada ya kuhubiri Yesu wakati anahubiri Petro na Yohana walikuwa wako pembeni tu wanaosha nyavu zao. Akawaambia, baada ya kutumia mtumbwi wao akawaambia, vipi mnaosha tu nyavu, samaki wako wapi? Akawaambia, Bwana wetu, tumefanya kazi usiku kucha hatujapata chochote. Akawaambia, shusheni nyavu, tukeni mpaka vilindini, nendeni. Wakasema, tumefanya kazi usiku kucha hatujapata chochote, lakini kwa neno lako tutakwenda, tutatweka nyavu, tutashusha nyavu kwa neno lako. Na wanashusha nyavu, wanapata samaki wengi. Kinachonishangaza kisa hiki ni kisa cha Yohana hiyo hiyo, cha Luka hiyo hiyo sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 10 pale. Tusome pamoja fungu la 11. Wito huu ambao Mama White anauelezea, wito wa kuitwa kwa Yohana kutoka kwenye cheo kikubwa na kumfuata Yesu, na wito wa kina Petro kutoka kwenye umasikini wanapata utajiri, na wanapopata utajiri wanaacha utajiri wao wote wanamfuata Yesu. Katika fungu la Luka sura ya 5 mstari wa 11, ni tusome kuanzia fungu la 10. Anasema, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Yesu. Yesu akawaambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Na fungu la 11 anasema, hata walipokwisha kuziegesha mashua zao pwani, wakaacha vyote wakamfuata. Wakaacha vyote wakamfuata. Wanaacha vyote na kumfuata ni baada ya Yesu kuwaambia washushe nyavu zao, watoke mpaka kilindini. Walipotweka nyavu zao wakapata samaki wengi, wakapata samaki wengi sana. Walipopata samaki wengi, baada ya wachukue samaki hao wakawauze wapate fedha, Petro na Yohana wanaacha samaki wengi ambao wangewapa utajiri, wanaviacha na wanamfuata Yesu. Yaani Petro na Yohana wanaacha samaki ambao wangewapa utajiri na wanaacha wanamfuata Yesu. Maana Yesu anawaambiaje? Anasema kuanzia sasa nitawafanya ninyi kuwa wavuvi wa watu. Yesu anasema, Mama White anasema huu ndio wito ambao aliwaita wakina Petro na Yohana kutoka katika uchache na umasikini wao, na wanapopata vingi, Yesu wanapowaita wanaacha vingi walivyokuwa navyo na kumfuata Yesu. Huu ndio wito ambao katika mchana huu wa leo tunapomaliza somo letu, ninatamani tuweze kutafakari katika mchana huu wa leo. Mungu anatuita kutoka katika tamaduni zetu mbalimbali za maisha. Yesu anatuita kutoka katika wingi wa vitu tulivyo navyo na kutoka katika uchache wa vitu tulivyo navyo. Lakini Yesu anatuita kwa wito ulio bora zaidi wa kumfuata ili tukawe wavuvi wa watu. Yesu anatuita katika mchana huu wa leo. Yesu anatamani tuache vyote tulivyo navyo Tumfuate ili abadilishe maisha yetu. Yesu anatamani tumfuate, tuachane na mambo mengi ambayo yameonekana kama ni ya kufurahisha, yameonekana kama ni vitu ambavyo vingeweza kutupa heshima katika jamii. Yumkini zile fedha ambazo Mathayo alikuwa nazo Mathayo Lawi aliona kama ni kitu ambacho kingeweza kumpa heshima katika maisha yake, lakini Mathayo Lawi hakuwahi kupata furaha katika maisha yake kwa sababu ya kazi aliyoifanya ilikuwa ikimtenga mbali na yeye na Mungu wake. Na mara Yesu tu alipomuita na alipokubali kuitika huu wito, Yesu alibadilisha maisha yake na kumfanya Mathayo kuwa mwinjilisti mkubwa ambaye mpaka leo hii tunamsoma. Yesu anamuita, anawaita wakina Petro kutoka katika kazi zao, kutoka katika hali zao duni za maisha, na anapowaita, wanapokubali wito wake, Yesu anawapa heshima ya pekee sana katika maisha yao. Anawafanya kuwa watu wenye heshima kubwa sana katika dunia. Anawafanya wanaposimama katika mabaraza ya wasomi wanaonekana kama ni watu wenye walio wana hekima ya hali ya juu zaidi, lakini chanzo cha hekima yao ni wao kuitika wito wa Yesu. Yesu anatuita katika mchana huu wa leo kuacha tamaduni zetu za kawaida, kuacha mambo yale yote ambayo yanatutenga mbali na uso wake, kutoka katika kazi ambazo zinatupatia kipato kweli, lakini zinatutenga kati ya sisi na Yesu. Yesu anatuita leo kutoka katika yumkini mahusiano fulani ambayo yanatufanya tuonekane kama watu fulani wa maana, lakini yanatutenga mbali na uso wake. Yesu leo anatuita tutoke katika changamoto mbalimbali, katika namna fulani, katika hali fulani ambazo zinaonekana kama zinaleta heshima katika maisha yetu, lakini hali hizo zinatutenga mbali na uso wake, na kamwe hatuwezi kupata furaha ya kweli katika kutenda mambo ambayo yanatutenga mbali na uso wake. Ni mpaka pale tutakapoitika wito wa Yesu anapotuita kutoka katika hali hizo na kuja kwake na kuamua kuwa wanafunzi wake kweli kweli, ndipo tutakapopata furaha ya kweli katika nafsi zetu. Katika mchana huu wa leo, Yesu anatuita tena tutoke katika hali zetu mbalimbali, tutoke katika mambo mbalimbali ambayo yanaleta furaha katika maisha yetu, lakini yanatutenga mbali na uso wake. Na amekuwa akisema hivyo katika nyakati nyingi, na hata anaposema na katika Mathayo sura ya 11, fungu letu la mwisho kabisa, Mathayo sura ya 11, Mathayo huyu ambaye amebadilishwa na Yesu sasa anapoeleza habari za Yesu katika kitabu hiki cha, anapoelezea katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 11, sura ya 11, katika sura ya, katika fungu la 28 anapoelezea habari za Yesu, anasema fungu la 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Na mzigo wangu ni mwepesi. Yohana huyu Mathayo katika kazi iliyompa heshima, lakini hakuwahi kupata furaha katika nafsi yake. Anapata furaha ya kweli katika kumfuata Yesu. Katika kumfuata Yesu ndipo Yesu anatua mzigo wake, ndipo Yesu anampatia amani ya kweli katika maisha yake. Katika kumfuata Yesu ndipo sisi tunaweza